Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani llaini rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin wa la'natu ad-daimi ila a'daihim ajma'in min an-nakithin wal-mariqin wal-qasitin wash-shakin wal-mushakkikin wad-dallin wal-mudillin min yawmi adawatihim ila qiyam yawm ad-din. Ayuha al-ikhwa, usikum wa nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla. Qala Allah ta'ala fi kitabihi al-majid, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Wa qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di kitab Allah wa itrati ahla baiti fa innahuma lan yaftariqa hatta yarida ilayya al-hawd. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyul karim. Tukiwa katika Ijumaa ya mwezi 15 ya mwezi wa Shaaban, siku kama ya leo inasadifu kuzaliwa kwa mmoja wa maimamu wa nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ambao amewabashiri yeye mwenyewe kwamba kukamilika kwa dini hii, kukamilika kwa risala ambayo amekuja nayo haiwezi kukamilika mpaka wasimame, wapatikane, wawepo, wapite maimamu 12. Imamu wa mwisho kwa itikadi hasa kwa wafuasi wa Ahlul Bait ni Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntadhar ajjalallahu farajahu sharif wa salatullahi wa salamuhu alayhi. Kwa hiyo hutuba yetu hii tutajaribu kujikita zaidi katika jambo la kumwangalia imamu huyu wa zama na kutabaruku naye, kwa sababu ni moja katika siku yake maalum. Tabaan, tutambue kwamba katika itikadi za Waislamu na hususan wafuasi wa Ahlul Bait, itikadi mama ni kuamini uimamu, ni kuamini viongozi baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa ibara nyingine kwamba ili imani itimie, ili imani itimie sawa sawa, baada ya kuondoka Mtume lazima uamini maimamu 12. Hii ndio imani ya wafuasi wa Ahlul Bait.
Sisi tumeswarihi hilo, tumeliweka wazi kwamba imani sio Uislamu. Kuna tofauti baina ya Uislamu na imani. Imani, ili uwe muumini wa kisawasawa lazima uwe na imani ya maimamu 12. Ndugu zetu wanayo hiyo pia, lakini hawasarih katika itikadi. Wao wanasema khalifa wanne, hawasarih katika misingi ya itikadi zao, katika misingi ya itikadi. Lakini ukiacha kuamini ukhalifa wa Abubakar na Umar na Uthman na Ali, Uislamu wako na mashaka kwao, si imani tu, bali Uislamu wako una mashaka. Sisi tunasarihi kwamba imani yako, unaweza kuwa Muislamu lakini usiwe ni mu'min. Kwa hiyo sisi imani yako ili itimie, mu'min wa kweli awe na imani ya maimamu 12 kwa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hili lipo katika vitabu vya Waislamu wote kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kuondoka duniani, baada ya kuisha muda wake, aliacha usia wa kufuata viongozi 12, wakianza na Amirul Mu'minin Ali na mwisho ni al-Imam al-Mahdi ambaye mazazi yake yalikuwa siku kama leo, siku ya mwezi 15 wa Shaaban mwaka 255, mwaka 255 kiumbe huyu ndio alizaliwa mwaka 255 Hijiria. Kwa hiyo ni mtu ambaye amezaliwa kwa itikadi yetu, ameishi na anaendelea kuishi, na hii ndio imani ya kisawasawa kwamba Imam Mahdi yupo, anaishi na yupo hai. Na hata ndugu zetu wa upande wa pili wanayo itikadi hiyo kwamba Mahdi yupo, tunatofautiana tu anatokana na nani, yukoje, lakini yupo mtu anaitwa Mahdi. Sisi wafuasi wa Ahlul Bait tunasema alizaliwa na baba ambaye anaitwa Al-Imamu Al-Hasan ibn Muhammad Al-Askari, ambaye amemzaa na mama yake Mama Narjis. Hawa watu wamemzaa mtu huyu katika mwaka wa 255. Sasa pengine mtu anashangaa, mtu aliozaliwa mwaka 255 Hijiria mpaka leo mwaka 1446 Hijiria. Hili jambo si jambo la kawaida, haliwezekani, bali wengine wafikia kwamba haiwezekani. La, sisi tunasema inawezekana, na ni mambo ambayo yapo na yanaendelea kuwepo na yametokezea katika tarehe duniani na yapo. Si jambo gumu, si muhali, si mustahili kupatikana mtu ameishi miaka 1700. Ukipiga hesabu 2200 mwaka 255 mpaka leo, pengine utapata miaka kama 1791 hivi, hajafika hata miaka 2000. Ukipiga hesabu 255 mpaka leo, sijui kama inafika miaka 2000,
1191.
1191, wala si 700. Kwa hiyo kumbe hata umri wa Nabii Nuh hajaufikia, ambaye umri wa Nabii Nuh wa uhakika si wa tabligh wa kuishi ni miaka 2050. Nabiyullah Nuh aliishi umri huo. Kwa hiyo kumbe inawezekana kwa mwanadamu kuishi umri mkubwa. Ashabul Kahf kulala tu walilala miaka 350 kwenye pango, na hapo ni watu wazima. Kwa hiyo wapo watu waliishi umri mkubwa kuliko umri wa Imam Mahdi ambao tunamzungumza.
Na wapo hai katika itikadi za Waislamu. Kwa hiyo katika mambo makubwa pengine yanayojadiliwa na kuhojiwa, Imam Mahdi umri huu haiwezekani mtu aishi. Kwambia la, inawezekana, na mifano ipo katika tarehe, ipo katika tarehe kwamba wamepatikana watu wameishi umri huo na bado wapo hai kabla yake. Waislamu wote wafuasi masunni wanaitakidi kwamba Nabii Khizr yupo, Khizr yupo hai, ambaye alikuwepo kabla ya Nabiullah Ibrahim. Khizr. Ilyas ni katika manabii ambao wapo. Idris yupo yuhai. Isa ala nabiyina wa alayhi afdalu salatu wassalam. Hawa ni wanadamu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba akawapa sharafu hii ya kuishi umri huu mrefu. Iweje jambo hili iwe ni la ajabu kwa kutokea kwa mmoja wa wajukuu wa kiumbe bora Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume Muhammad kupewa sharafu hii, ikawa mmoja wa wajukuu zake akaishi muda mrefu, si jambo la ajabu, kwa sababu lipo na limetokezea. Kwa hiyo wale wanaotia tashkiki kwamba haiwezekani, na la, pengine wamesahau tu, inawezekana. Na hawa tuliotaja ni watu wanakubaliana kwamba wapo na wameishi muda huo mrefu. Kwa hiyo Imamu al-Mahdi salawatullahi wasalamuhu alayhi yupo hai, na insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakapofikia muda atadhihiri kuja kukamilisha ile risala na kazi ya babu yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu kanuni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an kwamba ardhi hii lazima kuwe na hujja, lazima iwe na khalifa. Ndio maana akasema inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kabla ya kuumba chochote anawaambia malaika kwamba nataka kumweka khalifa, kiongozi. Ndio maana wenyewe wanasema al-khalifa kabla al-khaliqa, kiongozi kabla ya kuumba viumbe vingine, aliumba kiongozi. Kwa hiyo sunna hii ni sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amirul Mu'minin salatullahi wasalamuhu alayhi katika Nahjul Balagha analisema hili, la takhalu al-ardha min qaimi lillahi bihujja imma dhahiran mashhura au ghaiban ma'mura lialla tabtul hujajullahi wa bayinatuh. Amirul Mu'minin anasema kwamba la takhalu al-ardh min qaimi lillahi bihujja, ardhi hii haiwezi kubakia bila kuwepo hoja, bila kuwepo kiongozi. La takhalu al-ardh min qaimi lillahi bihujja, kiongozi huyu Amir al-Mu'minin anasema imma dhahiran mashhura, anaweza kuwa anatambulika, yupo watu wanamuona, wanakaa naye, wanazungumza naye, imam yupo, au ghaiban maghmura, au amefichikana hawamuoni. Kwa nini? Lialla tabtulu hujajullahi wa bayinatuh, ili ile kanuni, ile sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isije ikabadilika, isije ikenda sivyo ndivyo. Kwa hiyo Tunaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ja'ilun fil ardi khalifa, Amirul Mu'minin ambaye anasema kwa ulimi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba ardhi hii haiwezi kubakia bila kuwa na kiongozi. Kwa nini? Kwa sababu kuto kuwepo kiongozi kutabatilika ile sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kiongozi na kwa vile anajua kama kuna ghaiba, akaashiria katika hutuba hii ya Nahjul Balagha, kiongozi huyu imma dhahiran mashghura au ghaiban. Ndio pale tunasema kwamba imamu yuko ghaib. Na ghaibu si kwamba kitu hakipo, la. Ghaibu ina maana kwamba inaweza kuwa kitu hakipo, lakini kitu kipo lakini hakionekani, hakifahamiki. Ndio maana ya ghaib. Kitu kinaweza kuwepo lakini hakionekani, na si la ajabu kwamba kitu kipo hakionekani. Wenye kushakiki jambo la Imamu Al-Mahdi sema kama yupo mbona haonekani? Si kila kilichopo lazima kionekane. Vitu vingapi tunavyo au vilivyoumbwa na Mungu vipo na havionekani, vya kawaida tu. Kila mmoja hapa akiulizwa anasema ana akili, lakini sijui nani amewahi kuona akili yake, lakini ipo, tunaamini. Kila mmoja anasema ana roho, sijui nani alishawahi kusema roho yangu hii hapa nimeiona. Taa zinawaka, kila mmoja anasema kuna umeme hapa. Nani amewahi kuona umeme? Tunaona mwangaza, tunaona waya, lakini hatuoni umeme. Na vitu vingine vingi ambavyo vingine vimetengenezwa na wanadamu lakini havionekani. Kwa hiyo uwepo wa imamu ghaibu si jambo la ajabu pia, so ni katika mwenendo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale anapotaka kufikisha jambo lake ili lende salama, anatumia misingi hii, mbinu hizi nyingi. Amefanya hivyo kwa Nabiullahi Yusuf ala nabiyina wa alayhi afdalu salatu wassalam. Yusuf alikuwa ghaib. Kwa nini ghaib? Ndugu zake wanaenda wanamuona, hawamjui. Wale anaoishi nao wote hawajui kama huyu ni mtume wa Mungu na yupo anafanya kazi. Ile ndio ghaib. Imamu anaweza kuwa yupo amekaa hapa na sisi, lakini hatumfahamu, hatumjui. Hii ndio maana ya ghaib. Yusuf alikuwa ghaib, ndugu zake wanaenda wanarudi, wanaenda kununua wanarudi, yupo nao, hawafahamu kama huyu ni Yusuf na ni mtume wa Mungu. Alikuwa ghaib. Musa alikuwa ghaibu ndani ya nyumba ya Firauni, wapo naye mule, wanaishi naye, ni mtume wa Mungu. Musa yuko ghaib. Kwa hiyo tunaposema imam yupo ghaib ni hivi kwamba yupo lakini hatumtambui, anaishi kati yetu, anaishi na watu lakini hajulikani, hatambuliki ni huyo nani. Hii ndio maana ya ghaib. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfanyia ghaibu mbili tu imamu huyu ili kumstiri. Ndio maana tusema kuna ghaibatu sughra wa ghaibatu al-kubra, kufichikana kwa mwanzo baada ya kuchukua kiti kile, baada ya kufariki baba yake akiwa yeye na umri wa miaka 5. Imamu al-Hasan al-Askari alipokufa, al-Imamu al-Mahdi alikuwa na umri wa miaka 5. Kwa hiyo akachukua uongozi akiwa na miaka 5. Hapo ikaanza ghaiba ndogo. Kwa nini tunaita ghaiba ndogo? Kwa haraka haraka, ghaiba ndogo ni kwamba alikuwa anawasiliana na baadhi ya watu. Kulikuwa na watu maalum ambao wakiitwa sufarau arba, mabalozi wanne. Hawa walikuwa wanakonana naye, wanachukua maagizo kuyapeleka kwa waumini, kuwapeleka kwa wafuasi wa Ahlul Bait salatullahi wasalamu alayhi.
Safiri wa kwanza ambaye alikuwa akiitwa Uthman ibn Sa'id al-Amri. Huyu ndio safiri wa kwanza, balozi wa kwanza ambaye yeye alikufa 265. Alipokufa huyu akachukua mwanawe akawa ndio balozi Muhammad ibn Uthman ibn Sa'id, akawa yeye ndio anaenda kuchukua maelekezo ya imamu. Huyu naye akafariki mwaka 305 Hijiria. Akachukua mwingine kwa uteuzi wake Imam Abul Qasim ibn al-Hussein ibn Ruh, yeye akahudumu kazi mpaka 326 Hijiria akafa. Akaja balozi wa nne ambaye ni Muhammad ibn Samari, yeye akahudumu muda mfupi sana, 329, miaka mitatu tu. Kikawa kipindi cha ghaiba ndogo kimeisha, miaka 69. Ghaiba ndogo imechukua miaka 69, kwamba Imam Mahdi anawasiliana na watu kupitia watu wao. Hii ndio inaitwa ghaiba sughra, kupotea kudogo, kutokuonekana kwa muda mfupi, kwamba hii alikuwa anawasiliana na watu hawa na watu hawa wanapeleka maelekezo kwa wafuasi wa Ahlul Bait salatullahi wasalamu alayhi. Taban, kubakia kwa imamu inaendana sambamba na riwaya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ambayo tunaisoma siku zote, riwaya maarufu. Ukiangalia riwaya hii ili itimie, lazima iendane na uwepo wa Imamu al-Mahdi salawatullahi wasalamuhu alayhi. Riwaya ya vizito viwili, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaposema inni tarikum fikum ma intamasaktum bihima lan tadhillu, nimekuachieni vitu ambavyo mkishikamana navyo. Riwaya ya vizito viwili mutawatir kwa masuni, kwa mashia ni mutawatir. Katika riwaya mutawatir haina shaka, anasema nimekuachieni vizito viwili, lakini mwisho anasema lan yaftarika, hivi viwili haviachani, vitaendelea kuwepo. Kitabu Allah wa itirati, kitabu cha Mungu na kizazi changu. Yani kama kwamba Bwana Mtume anataka kutuambia kwamba madam Qur'ani ipo lazima atakuwepo itira, mtu anayetokana na mimi ambaye ataisimamia. Ndio maana sema lan yaftarika, havitaachana viwili hivi, hata yarida ilayya alhaudh, mpaka vitakapokuja kwangu siku ya Kiyama. Kwa hiyo Ahlul Bait wataendelea kuwepo ila yaumil qiyama, kama vile Qur'an itaendelea kuwepo ila yaumil qiyama. Ndio maana lan yaftarika, tukasema katika baadhi ya hotuba zetu kwamba lan yaftarika ina maana kwamba havitotofautiani fi'lan, kufanyiwa kazi, wa amalan, kama tunavyofanyia kazi Qur'an tuwafanyie kazi Ahlul Bait hivyo hivyo. Lan yaftarika min nahiyati al-isma wal kamal, havitofautiani kwenye ukamilifu, kwenye isma, kama ilivyokuwa Qur'ani haina mapungufu, ni kamilifu, haina shaka. Ahlul Bait itra vile vile hawana shaka, ni wakamilifu, ni maasum. Wa illa tukisema kwamba isma Ahlul Bait si wakamilifu, iftaraka, na hadithi itakuwa ni batil. Lan yaftarika min nahiyati al-kamal wal isma, lan yaftarika min nahiyati al-wujudi wal baqa, havitaachana katika kubaki na kuwepo. Ndio maana lan yaftarika, kama vile Qur'ani ipo, Ahlul Bait wa bitali maimamu wataendelea kuwepo salatullahi wasalamu alayhi.
Katika riwaya nyingine ndefu analizungumza hili katika usia wake wa mwisho, wakati anamuhusia Amirul Mu'minin Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi ya kuandika wasia, anamwambia andika. Amirul Mu'minin anamuuliza, niandike, unaogopa nitasahau? Anambia la, bas uktubu lishurakaika, andika kwa ajili ya washirika wako watakaokuja. Akamtajia mmoja baada mwingine mpaka kufikia al-Imamu al-Mahdi salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo mambo haya tuliyozungumza, kuishi muda mrefu, miaka 1191 alionayo ni muda mchache ukilinganisha na waliopita kabla yake. Ukienda Zanzibar kule utaenda kuoneshwa makobe wana miaka 800 wapo pale kwenye makumbusho. Kobe fama baluk min al-Imam al-Mahdi, kobe yupo na miaka 800, si jambo la ajabu. Ukienda tena Bagamoyo tena kuonesha upo mti tunaenda kuzunguka pale, una miaka zaidi ya 700 mti, watu wanaenda wanazunguka pale Bagamoyo. Kwa hiyo kitendo cha muda mrefu si jambo kubwa. Insha Allah, katika siku hii tukufu tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe katika wafuasi wal Imam al-Mahdi salawatullahi wasalamu alayhi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Qala Allah Ta'ala fi kitabihi al-majid. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wa salli ala amiril mu'minin wa qa'id al-ghurr al-muhajjalin imam al-masharik wal magharib asadillah al-ghalib Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
وصل على الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
وصل على فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين صلوات الله وسلامه عليها.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
وصل على أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي الباقر وجعفر بن محمد الصادق وموسى بن جعفر الكاظم وعلي الرضا ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والقائم الحجة المنتظر المهدي صلوات الله وسلامه عليهم.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، تابع بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين وأقم الصلاة.